Hello guys, it's Mavose June. Welcome to my YouTube channel, serving you with stories about entertainment and soul meaning of life. Na leo bado hapa KNT nimekutana na Young CEO anajiita Joram.
Yeah.
Ehe, Joram ni aje?
Fiti sana freshi.
Okay. Hebu ambia watu Joram ni nani?
Yeah. Hapo hivi ni Joram na a young CEO, napenda sana kujichocha sana lakini si sana. Unaweza enda pale hivi ucheki kazi yangu pale hivi kwa Joram TV. Yeah, na mi ndo Joram. Yeah.
So Joram TV ni yako.
Yeah, Joram TV ni yangu na nilifungua pale hivi 2018 after kucheki mambo mingi, yani life vile msee amemaliza shule utafanya nini? By the way nilifungua vile tu nilimaliza shule hivi high school. Nikasema ya naweza fanyanga, but hiyo time sikuwa nafanya mambo na kutafuta nini ku create contents za ati kuendea wasanii ama interviews nini nini. Nilikuwa na shoot hadi umbwa.
Ah.
Naona umbwa napiga picha video hapo naiachilia YouTube, unapata inapata views tu bado. Yeah, na ilienda hivyo hadi saizi ndio tuko na numbers ziko poa. Naweza advice wasee sana pale hivi hata kama saizi hakuna hizo videos za ni mingi tu nilidelete hizo za maumbwa nini nini vitu haziezani. So but saizi tunapiga vitu safi sana, kazi iko sawa. Naweza penda wasee waende pale hivi na wachekie hiyo kazi. Na mkifika pale umesema ni John
June, Mavose June.
Mavose John, team Mavose John pale hivi, make sure umeingia pale hivi kwa Joram TV, finya hiyo kitu, unafinya hiyo subscribe, na usisahau kufinya hiyo bell manze, ndio whenever I'm uploading those videos you'll be number one.
Umesubscribe. Yeah, red. You get notified.
Yeah.
Okay. So Joram, apart from acha, kabla niulize hiyo, vile ulianzisha Joram TV, kuna challenges zozote umepatana nazo?
Challenges ni mingi. Unajua kama si watu wadogo hivi, kuface msee uende umwambie ya ati habari yako, mi nadai tupige kazi na wewe. Maybe anakucheki hivi anakupima anasema maybe wewe maybe unataka tu for now, haujui hapo mbele unadai nini, unacheki. Alafu mi nilikuwa na ka place yani mbali sana na lami. Lami yenyewe ni mbali sana, so unapata kwenda hata kusema ni kwenda kutafuta content buda. Hata umeoga uko sawa na una fare, lakini ukifika pale hivi lami sasa ndio ucheki tao, ndio ukiangalia miguu ushakuwa na vumbi huko, yani ushaanza kunuka jasho.
Eh.
Inabidi ukifika kwa hiyo lami unapiga U-turn ya kurudi wapi? Nyumbani. Unacheki challenges ni mingi sana sana. Do ilikuwa kifedha, kutafuta fare, ile fare Ferrari ilikuwa ngori sana. Na mambo mingi tu. Kama saa zingine naweza kumbuka kama kuna siku niliitwa mahali fulani niende ni shoot tu wasee wakiact nini comedy, but hawakuwa na channel yao, walikuwa na depend on my channel. The same same day nikaibiwa simu yangu ile yenye najua hii ndo jembe langu, hii ndo kazi yangu, kila kitu. Juu mimi kitu sipendi ni kuandikwa na msee. Napenda kujiandika. Hadi wewe mwenye uko hapo hivi, hebu penda kazi yako na upende yani useme naweza penda kujiajiri. Yeah, so simu yangu ikaibiwa. Siku have conversation na huyo jamaa nimwambie hey, sita make it. So yeye aliona nime ignore kazi yake na nimeacha hiyo story.
Umeignore.
Akaninyamazia hivyo. Na akaanza kusema mambo mingi. Hiyo siku jina Umbwakni haikuwa, but najua nilibeba nikiwa msee Mbwakni sana.
Ehe.
Challenges ni mingi bado na bado tuko na tunategemea mingi. Unajua kwa hii life na kwa journey ya msee, bila challenges manze you can't make it. Hautakuwa unasema ati njia zako tu ni ever clean, unacheki. So ndio.
So vile ulipata phone huku mtafuta ukamwambia what happened?
Sikumtafuta juu hata namba zake sina. Nilienda nikaregister sasa line ya Airtel.
Okay.
Nilitoka kwa Safaricom Airtel, juu Airtel unaipata tu hapa hivi barabara 30 bob nini nini, hata free, bora uko na ile credit.
Hata free.
Mimi nilikuwa hadi nimefika nawaambia hamwezi nipe hiyo line, mimi nitajitafutia hiyo credit saa zingine nijieke. Unacheki hiyo time sikuwa na do. Hauwezi pigia madhe yako simu mwambie mam nipe pesa niende nipige watu video. Unacheki hiyo time kitambo, by the way ungeambianga mzazi hivyo angeonanga wewe ukiwa mtu mwingine. Yaani mamangu wako itaka story zangu sana na maneno na kamera. But kitambo sana naweza kurudisha tu nyuma kidogo. Mimi nilikuwa napenda kamera sana. Nilikuwa hadi naiba simu ya mzazi. Naenda naanza kujipiga tu video kamera. Ananiuliza wewe unapenda video sana kama msichana. Sijui mbona hiyo maneno alikuwa anatumia, sijui kama wasichana wanapenda kutumia, lakini saizi anaweza ona, najua ashaona maana ya kuchukua simu yake pale hivi nyumbani.
Kazi yako.
Ndio, na mambo mingi tu. Ndio.
So una school?
Ah, for now
As in, are you schooling? Niseme una school. Are you schooling?
mi nasomea hapa nje, bado dunia inanifunza. Unasikianga asiyefunzwa na mama yake usifunzwa, lakini sisemi mamangu hakunifunza, but na sisomi for now, sisomi na concentrate sana sana saizi na YouTube.
Mafunzo na ulimwengu.
But hapo nyuma nilikuwa nafanya kazi na Coca-Cola, nikasema hakuna vile unaweza fanya Coca-Cola the whole day, hii side nyingine unahitaji unatokeanga hivi. By the way, mimi mtokea nasikia madhe fulani, hata umjui mtu tu amekwambia leo umetuwekea nini, ah, una feel nimeshinda job, watu bado wanadai niwaekee content pale hivi. Nikasema itafanya kama ijaanza kunilipa nitafanya hadi ianze kufanya nini kunilipa, na ndio nikaanzia hapo sasa kuipush 2019, nikaipush nikaipush nikaipush, na tukakuwa hadi notified na yani tukakuwa monetized. That's why sasa hapo ndipo sasa ishakuwa kubwa Joram TV.
Okay.
Ndio.
So ulifeelaje kwa monetized na YouTube?
Ah, ndakwambia tu kaa vile tu hapo hivi unaweza enda, unaweza kuwa uko unafanya kazi kwa Muhindi. Najua hapa Nairobi watu wengi wameajiriwa na Wahindi. Kuna ile siku yako ya kupata malipo. Kuna vile wewe ukipata malipo yako ya kazi yenye unafanya unaenjoy, si ndio? Unafurahia mambo mingi.
Yeah.
Yeah.
At least una.
Mi naweza sema mi nilifurahia sana kupata simu yangu, ninafanya kitu na simu yangu, alafu siandikwi, siambiwi na mtu unafaa uripoti hapa by saa 2.
Yeah.
At the end of the month ninapata vibration fulani ati you have received something nini nini, go check your email.
Yeah.
Hivyo sasa unacheki. Mi nilienjoy tena sana sana sana. Na wewe uko hapo hivi maybe unatakanga kwanza hii kazi. Ni simu tu, na ni simu peke yake, hata usihitaji kama hujaanza poa, uhitaji stand, hauhitaji mic, anza venye uko tu, na najua one day one time uta make it, na utakuwa hapa hivi na utakaa hapa hivi kando, ama tu ukuwe na story unadai kupeana juu na atakufikia mahali huko na story yako itasikika tu.
Apart from hii content creation, kuna job ingine unafanya?
Kazi apart from hiyo, kazi ni mingi. Kama venye nimekuambia, mi hutembea. Kama saizi si hata unijui, tumepatana hapa tu juu ya mimi kutoka kwangu hadi hapa hivi.
Yeah.
Ni kutembea, nimetembea. Hiyo kutembea ndio naendanga napata msee. Kazi yangu yani sana sana tuseme I'm based on YouTube peke yake tu.
Yeah, okay.
Natembea tu kutafuta story za wasee, which is bado ni ngumu juu mtu kabla akubali kushare story yako ati si, ataonekana maybe na mama yake nani, story yenye atasema maybe mama yake ajuangi, unacheki, inakuwa ngumu sana msee kukubali hadi akupe content, na content iko na watu, unacheki. Hakuna siku yenye unaweza sema ati wacha mimi nikae hivi nyumbani, content itanipata wapi?
Nitakupata hapo.
So lazima unatoka hapo nje, una struggle, unatafuta, ndio manzee, hadi ikifika siku yenye unaanza kupata kitu juu ya hiyo kitu, juu ya hiyo bidii yako, utasikia tu uko poa tu. Mi kazi yenye naweza sema kazi kubwa sana ni kusumbua watu wanipe content, na content najua iko na wewe.
Content. Okay. So, swali lingine nilikuwa nataka kukuuliza ushajibu ni vile ulianza Joram TV till now, kama kuna success, ushajibu ukasema ushakuwa monetized, that's a big success.
Success, yeah, success is iko poa tu sana. Hiyo siku nilikuwa na, hapana, hiyo story hatutasema, but sasa nilikuwa na mambo mingi sana by the way. Ndio hadi hiyo message ikikuja nilichukulia yes ikiwa kubwa sana, but at the other side nilikuwa na mambo inanisumbua sana. Tena nikaichukulia ni kama bado ni shida tu imeniletea. Sitasema mambo ingine kwa kamera, but naweza sema ni poa tu, nilifurahi kukuwa monetized. Yeah.
Hebu ambia wasee ama vijana wenye wanataka incoming YouTubers.
Yeah, mi advice naweza waambia ni manze, hii kitu tu inatakanga persistence na patient na kujituma, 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 kujituma. Alafu tunaweza kuwa hadi maybe uko hapo hivi na uko na talanta, si lazima ukuwe ati una hold camera. Hadi skits unafanya kama ni comedy, kama uko fiti. Wacha tukuwe na kwa hii generation yetu, wacha tukuwe na wasema youth. For example, unacheki msee kaa Jalango. Jalango saizi anatoka sasa mambo na media anaingia bungeni sasa, unacheki.
Yeah.
Na pale hivi utapata kwa ile city yake yenye alikuwa saizi alikuwa na ako na TV kubwa. Yeye ni sasa naweza sema nini? Influencer mkubwa sana Kenya.
Kubwa.
So akitoka pale hivi aingie kwenye bunge, tutakuwa na Jalango mgani pale hivi kwa ile city, maybe Bonga na Jalas.
Maybe hata for example tutoke kwa Jalango, twende pale hivi, kama unajua ule jamaa Ted, ule speaker, ni si speaker, jamaa mwenye anaongeanga kwa events za Uhuru.
Mhm.
Huyo jamaa ameishi hapo miaka mingi, hatujaipata msee ana challenge hao wase, ana challenge msee kaa huyo, tupate youth.
Mm.
Unacheki, tupate msee mwenye hadi anaweza push talanta ya wase wengine akiwa pale hivi kwa gava, tunajua jamaa fulani akiwa pale hivi juu. But sisi tuko na hope Jalango akiingia kwa bunge, maybe sisi tunaweza pata ka kitu tu hapo hivi.
Mm. Okay.
So advice ni mingi, but kitu ya muhimu ni kujituma na ujaribu kufikiria talent yako ni gani. Kama hujajua talent yako ni gani, mi naweza kuambia hivi, kama we ni mchezaji mpira, footballer, na unaonanga maybe unaweza anzia hapo kwenu hapo nyumbani. Si lazima ati ukue uko pale hivi ukuje hadi Nyayo Stadium ama ukue ujulikane na watu wengine ndio ucheze nao. Anzia hapo nyumbani na hao watoto wenu, itakupeleka hadi mahali maybe tutakuwa tunakaa chini tunakutazama, we Kimani, we nani uko hapo hivi, hebu fanya kazi zako venye unafaa.
Mm.
Na kwa madem, maybe madem industry unaweza cheki tumerepresentiwa hapo hivi na dem moja June, ni kazi poa. Hebu kuwa yani ile sasa naweza sema nini, ile ufeel challenge sana. We ni dem uko hapo nyumbani ama we ni chali na unasema maybe sina do za kuanzisha hii kitu.
Yeah, sure.
Ukicheki hapa hivi ni simu iko mbele yetu, hakuna mtu mwingine, ni simu na yeye na mimi.
Mhm.
Wewe chukua mtu hata kama ni mama yako hapo hivi, muulize, ndio sasa ufike hadi umetupata, ulikuanga na story hapa, hebu tupe. Na unaweza ona hiyo maybe ndio inaweza break through life yako, maybe hit na isonge.
Yeah.
For example kuna YouTuber mmoja huku msichana yani ameenda viral sana saizi, ni yeye ana lead, ako na numbers, anaitwa Mungai Eve. Sijui kama hapa hivi tumeruhusiwa kumtaja, lakini ni poa, hata mnaweza enda mcheki kazi yake.
Mhm. Yeah.
Huyo dem alipiga tu story moja na ika hit, numbers zika change, views zika change.
Ikaenda viral.
Saizi hakuna mse mwenye anaweza sema yo ati hata kama ni Khaligraph ama kama ni Otile Brown ama ni Jalango, anapigiwa simu na Mungai Eve, mimi nadai to have exclusive na yeye. Haizi kata juu ashaji brand, unacheki ashaji brand, ameshakuwa kitu kubwa.
Yeah. Mm.
So hebu wewe kuwa yani ukuwe tu una push nini yako, talent yako sana. Mimi naweza kuambia, mimi nilikuwa nataka kuwa KDF.
What happened?
Ile siku ya Baragoi watu walieko chini wote, dream yangu
Ikaishia hapo.
ikachange. By the way, nilikuwa watu wetu wote ungewauliza Joram, wote wanajua Joram alikuwa anataka KDF. By the way, nilikuwa hadi nishatafutiwa connections, hadi ilikuwa the D-day ya kuingia hiyo story hivyo. Brother yangu akakataa na mimi nikakataa, nikasema mimi siendi kukufia huko.
Mhm.
Nini dream ikachange, ika divert, ikaingia kwa comedy. Comedy nikapiga shule, nikapiga ucomedy, nikapiga, lakini si ile yani ni ile maybe mko darasa hivi unasema kitu kidogo watu wanacheka, ama ile una imitate mwalimu mgeni amekuja, akitoka unarudia venye alikuwa anafanya.
Watu wanacheka. Ehe.
Kwanza kuna ingine ilifanyanga hadi nikapigwa vibaya sana.
Mhm.
Unaona ile yenye mwalimu anakuja anafanya fanya kwa duster, anatingiza tingiza huku nyuma hivi. Kumbe huyo mwalimu, kuna mwalimu mwingine alikuwa nyuma ya dirisha, akaona venye mwalimu alifanya na mimi nimerudia nikafanya fanya hivi huku nyuma hivi. Staff room. So unajua sasa ukiingia pale hivi ni nini? Unapigwa tu.
Pano ama sasa.
Alafu hiyo story ndio ilifanyanga sasa comedy, yani ninafanya comedy shule, saa zingine napigwa.
Mm.
Watu wanafurahia. Mamangu akitoka kama ni siku ya Parents Day shule, anaambiwa Joram masomi, Joram tu huku hivi ni kuchekesha watu, which is mimi nilikuwa naona ni mzuri juu maybe hiyo ndio napenda.
Mm.
Alafu bado hata nyumbani mamangu bado ni mcheshi, acha nikwambie. Mamangu kuna kitu anaweza sema ama afanye kitu tucheke sisi wote. So mimi naonanga mi comedy wangu sometimes bado saizi ni comedian, lakini niliweka kando.
Mhm.
So mi naweza sema hivi, kama we ni comedy, nilikuwa sana hiyo point najaribu kuileta. Nilikuwa na mambo na dream ya kuwa mambo mingi sana, but chenye nafanya saizi si chenye nilikuwa nafikiri. Na bado natumaini ninarudi shule nisome journalism.
Mm. Mm.
Yeah. So mi nikuambia tu wasee manze, tieni bidii.
Wajitume.
Wajitume na usikuwe na ile story ya ati siwezi.
Mhm.
Hebu toka hapo hivi. Hapo hivi unaweza pata link yangu, ama ukiingia pale hivi YouTube kwa Joram TV unaweza kwa video yoyote nikiweka, hebu nini uni inbox hapo hivi, ama kwa comment useme shida zako, mi naweza kusikia, naweza kuleta, I can feature you in my videos if uko na talent maybe unaweza dai.
Mhm.
Na alafu Joram TV inaenda kuwa big, tunatafuta place Kubwa ya mahali tutakuwa tunahostia watu, si ati msee anakukall uko wapi, tutafute mahali tu tao hivi hivi.
Yeah.
Hapana, tunataka tukuwe na base yetu pekee, yani maybe kama ni hoteli tukomboe hoteli for that day. Kama ni interview unaita huyo msee hapo hivi, at least unacheki
Watu wanajua mahali mko.
like, si kila saa unaonekana maybe uko kwa barabara leo interview kwa barabara, uko Jeevanjee, unacheki.
Uko Jeevanjee, uko Tao, Archives. Yeah.
So tunadai tukuwe na place moja hivi. Na bado hata nyinyi naweza waita tu kwa show yangu hiyo siku tukifanya hiyo mambo.
Tuite.
Naweza penda sana tufanye kazi na nyinyi. Hadi wewe uko hapo hivi. Tembelea Joram TV, nitawaambia mahali iko. So be ndio ufinye hiyo kengele. Hebu sasa ndo nakwambia finye hiyo kengele, you be notified. Mambo zangu zote niki
Na hizo zenye zimeandikwa na red. Kwa hiyo kanini ka red, subscribe, subscribe.
subscribe hapo sana. Hata kitu ya muhimu, by the way, siku hizi YouTube imechange na ni vizuri wajue. Ukisubscribe hapo hivi, usisubscribe then you leave. Subscribe hata kama ni 2 minutes, watch that video. Hata kama ni moja, watch hiyo video for 2 minutes, ndio inaingilia hapa. YouTube wamechange hii maneno. Hawa wase wana subscribe alafu ay bora si amesema tu ni kusubscribe, ana subscribe anatoka. Hiyo subscription yako ikikaa 73 hours inakuwa inatoka.
Inatoka.
So unapata maybe ulikuwa 140, kesho asubuhi ukiamka unajipata 139 ama 120, unacheki, unashindwa nani huyo, yani ni nini sikufanya.
Exact.
Ilikuwa inafikanga time, acha nikwambie, nimesahau. Unapata umefika like 300 subscribers. Nakwambia kutafuta subscribers ni ngumu. Unapata kesho unaamka unapata uko 120, unashindwa ni nini mbaya.
By the way, nime experience same thing.
Nilikuwa na feel yani kwani ama sifai kwa hii nini ama ni nini, ninashindwa ni nini, hadi narudi kwa ile video, hadi ninatafuta nani huyo alikuwa amesubscribe, simpati pale hivi kwa subscription, nimuulize tu, ni inbox, ni nini kukufurahisha pale hivi.
Watu wanakutoka.
So mimi nawaambia hivi, hebu subscribe, watch your video, hata kama ni 2 minutes, si 2 seconds, 2 minutes.
Eh?
Bro ama sister ama mama uko hapo hivi, tafadhali tafadhali, kitu ya muhimu ni subscription na hiyo bell. So manze, yeah,
So guys, tumekuwa na Joram, CEO wa Joram TV. Subscribe to his YouTube channel.
make sure
Kwa inajita Joram TV bado.
Joram TV.
So subscribe, like.
Ama ukitafuta Joram TV inaletanga mambo mingi, mara unapata Janam, inaleta Joram wa India.
Nimeona inaleta vitu mob. Yeah.
Mimi sijaienda India. So ile yenye naweza either unatafuta hiyo Joram haileti, unaweza tafuta hiyo Joram utoe TV ushikanishe Joram na TE, Joramte. Joram T, Joramte, uzishikanishe, hiyo inakuleta kwangu pap hapo hivi.
Wafike kwako. So subscribe to his YouTube channel. You like, you share, na you view.
Yeah, na hao wase maybe najua kuna wase wangu bado pia hapa hivi wata watch.
Una view bado.
Joram, Team Joram, make sure mmesubscribe hapa hivi vile si huwa tunafanya kila siku kama kawaida ni subscription. Unamsubscribe tufanye msichana wetu akuwe mbigi sana ama aje?
Okay, subscribe to Mavose June YouTube channel, and thanks a lot for watching this video.
Yeah.
See you in the next video.